وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فيقول المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى، وهو الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: الاستدلال بالقياس الفاسد كقولهم إن أنتم إلا بشر مثلنا، إنكار القياس الصحيح، والجامع لهذا وما قبله عدم فهم الجامع والفارق. Katika almasala aljahiliya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam khalafa fiha ahla aljahiliya, masaili ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakhalif ahla aljahiliya ni masala ya 11 na masala ya 12 ambayo almuallif rahimahullahu ta'ala jamaaha fi faqratin wahida, ameyakusanya katika fakara moja. Anasema almuallif: alistidlalu bilqiyas alfasid, ni kutumia dalili ya qiyasi ambacho ni fasid. Alqiyas alfasid, yani ahla aljahiliya katika mambo ya dini walikuwa wanatumia alqiyas, wanatumia kupima mambo, lakini kiasi chao kilikuwa ni qiyasun fasid. Na wanasema ahlul ilm kwamba alqiyas au viasi, sijui wingi wa qiyasi ndio viasi, ni qiyasi tu. Wanasema ahlul ilm kwamba qiyasi katika lugha, katika sheria kinagawanyika katika vipengele vitatu. Alqiyas yanqasim ila thalathati aqsam. Alqismu alawwal qiyasu illatin, alqismu alawwal qiyasu illa, na alqismu athani ni qiyasu alshabah. Alqismu athani ni qiyas alshabah. Alqismu athalith qiyasu alawla. Kigawanyo cha kwanza kinaitwa qiyasu illa. Qiyasu illa wanasema ahlul ilmi ni ilhaqu far'in bi aslin fi alhukmi li jami'in bainahuma. Ilhaqu far'in bi asl, kuunganisha far' kuunganisha na asl katika hukumu li jami'in bainahuma, kwa sababu ya kitu kinachowakutanisha baina yao. Qiyasi hichi ndio qiyasu almashhur baina ahli alilmi wa talabati alilm. Alqiyas almashhur huwa qiyasu illa, ambao ni ilhaqu far'in bi asl fi hukmin li'illatin tajma' bainahuma. Tayib, mfano wake, mfano ilhaq alhashish bilkhamr, ilhaq alhashish bilkhamr, kuunganisha bangi katika hukumu ya pombe. Yani tuna asli, asli ni khamr, ndio asli ni khamr, ndio iliyotajwa katika Qur'ani, innamal khamru wal maisir. Kwa al-aslu al-khamr, alafu tuna al-hukm, hukmu ni at-tahrim, uharamu. Pombe katika Islamu imeharamishwa. Kwa tuna al-aslu ambao ni pombe na tuna al-hukm ambao ni uharamu, alafu tuna tawi ambao ni bangi. Kwa tumeunganisha bangi ambao ni tawi katika hukumu ya pombe, ndo ilhaqu far'in bi aslin fi hukmin tajma' li'illatin tajma' bainahuma. Alafu tuna illa, tuna nini? Illa. Illa ni nini? Yani sababu iliyopelekea kuharamishwa pombe ni kulewesha, na bangi inaunganishwa na pombe ala sabili almithal, kwa sababu bangi nayo inafanya nini? Inalewesha. Tumeelewana? Kwa hiyo hadha alqiyas yusamma biqiyasi illa. Tuna alhukm, tuna alasl ambaye ni khamr, tuna alhukm ambayo ni tahrim, tuna alfara ambayo ni bangi, na tuna alilla ambayo ni iskar. Tuna illa ambayo ni madha?
Ni al-iskar. Tumeelewana qiyasu illa. Alafu kuna qiyasu shabah. Qiyasu shabah yani an yakuna al-far' dairan baina au yushbih, an yakuna al-far' yushbih aslaini, yushbih aslaini, kwamba ile tawi linafanana na asli mbili katika Uislamu. Nitatoa mfano wa bilmithali ish tatadhihu almaqal. Mfano mtumwa, mwanadamu mtumwa ambaye ni abd, huyu ni fara. Mwanadamu ambaye ni mtumwa, je, anaunga katika hukumu, lakini anaunganishwa katika hukumu ya wanadamu au anaunganishwa katika hukumu ya mali? Hal yulhaq bil adami au yulhaq bil mali? Je, yeye ni mali au mwanadamu? Ni mwanadamu, lakini katika hukumu naelezea, kwa sababu mwanadamu harithiwi, mwanadamu hawezi kumrithi, ndio eh? Naam, lakini mtumwa anarithiwa. Wanawachuoni wanasema falabdu ashbah bilmal, kwa ndio maana mtumwa anarithiwa, anauzwa, anatolewa hiba na anaachiwa huru, kwa sababu fahuwa mulhaqun bilmal. Lakini ni dairun baina al-aslain, asli ya kwanza ni mali na asli ya pili ni wanadamu wake alionao. Lakini wanasema ahlul ilm kwamba amemili zaidi katika asli ya nini? Ya mali. Walihadha alabdu yubaa wa yurath, ndio wa yurath wa yuhab, na anatolewa hiba na anaachiwa huru. Fahadha qiyasu ashabah. Na alqiyasu thalith, kigawanyo cha tatu ni aqiyasu alaula. Qiyasu alaula ina namna mbili. Namna ya kwanza qiyasu alaula fi alahkam alshar'iyya, yani fi ahkam alshar'iyya kwa maana fi ahkam almukallafin. Qiyas alaula nayo nayosema kwamba mfano Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani kuzungumzia wazee, wala taqul lahuma uffin wala au inatumika pia mfano wa pombe na almukhaddirat, madawa ya kulevya, pombe na madawa ya kulevya. Al-aslu al-khamr, ndio asli ni khamri, ndio iliyotajwa katika Qur'ani, na al-hukmu ni at-tahrim, na al-illa ni al-iskar, na al-far' ni al-mukhaddir, ni zile madawa ya kulevya. Lakini kuunganisha pombe, kuunganisha madawa ya kulevya katika pombe mimbabi aula, kwa sababu madawa ya kulevya yanalewesha zaidi kuliko pombe. Tumeelewana sasa? Kwa hiyo al-mukhaddirat, madawa ya kulevya yanaunganishwa katika pombe mimbabi aula, hadha qiyas al-aula. Kadhalika Allah amesema kuhusu wazee, wala taqul lahuma uffin, usiseme a. Ikiwa kwa hiyo tuna hukumu nayo ni tahrim ya kuambia wazee a, ni haramu, hiyo ni haramu. Alafu tuna al-asl, al-asl ni at-ta'fif, kusema tu a. Alafu tuna far', mfano kuwapiga. Yani ikiwa umekatazwa mzee wako kumwambia a, basi kumpiga mimbabi aula. Hadha yusamma bilqiyasi al-aula. Tumeelewana? Lakini kadhalika alqiyas al-aula, kiasi ambacho kinatumiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukaulizwa, je, Allah subhanahu wa ta'ala hal yuqasu Allahu bi khalqihi? Je, Allah anakisiwa na kwa viumbe wake? Aljawabu la, la qiyas illa wala qiyas ashabah, wa inma yustamalu fi haqqihi subhana qiyasul aula. Qiyasul aula kinatumika kwa Allah subhanahu. Allah afananishwi na viumbe wake, kwa sababu amesemaje Allah subhanahu? Laisa kamithlihi walillahi almathalu al'a. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala afananishwi na viumbe wake bihalin min alahwal, kwa hali yoyote, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yustamalu fi haqqihi qiyas al-aula, kinatumika qiyasi al-aula. Qiyas al-aula katika haki ya Allah subhanahu ni vile kusema kwa wanawachuoni wanasema kullu kamalin ittasafa bihi al-makhluq Wa amkana an yattasifa bihi alkhaliq falkhaliqu aula bihi. Kullu kamalin, kila ukamilifu, mnaweza mkaandika kullu kamalin, qiyas alaula alladhi yustamal fi haqqi llahi subhanahu. Kullu kamalin, kila ukamilifu, kullu kamalin, kullu kamalin fi almakhluq, kullu kamalin fi almakhluq au kullu kamalin ittasafa bihi almakhluq, afwan, kullu kamalin ittasafa bihi almakhluq, kullu kamalin ittasafa bihi almakhluq wa amkana an yattasifa bihi alkhaliq, wa amkana an yattasifa bihi alkhaliq falkhaliqu aula bihi, falkhaliq aula bihi. Kwa kila ukamilifu ambao mwanadamu alisifika nao, mfano mwanadamu anayeona na asiyeona, nani ambaye amekamilika zaidi katika sifa za kibinadamu? Anayeona, si ndivyo? Anayeona amekamilika kuliko ambaye haoni. Kwa hivyo kuona kwa mwanadamu ni ukamilifu. Je, ukamilifu huu inawezekana akasifika nao Allah subhana? Jawabu ndio. Wa huwa as-sami'ul basir, si ndivyo? Basi Allah anasifika na huo ukamilifu bora zaidi kuliko yule kiumbe. Tumeelewana? Kullu kamali, kila ukamilifu, ittasafa bihi almakhluq, ukamilifu huo amesifika nao kiumbe, wa amkana, na ikawezekana asifike nao Allah subhanahu wa ta'ala, falkhaliq aula bihi. Mwanadamu mwenye nguvu na asiye na nguvu, man al-akmal, nani ambaye amekamilika zaidi? Ambaye ana nguvu. Taib, inawezekana kwa Allah subhana akasifika kwa ana nguvu? Jawabu ndio, kwa sababu amejisifu huwa al-qawiyyu al-aziz dhul quwwati al-matin. Kwa Allah pia anasifika na nguvu, fallahu aula bihi. Kwa kila ukamilifu ambao mwanadamu amesifika nao, alafu ikawezekana kisheria Allah kusifika na ukamilifu huo, basi Allah ni bora zaidi. Hadha yusamma alqiyas al-aula. Tumeelewana? Na wanawachuoni waliposema kullu kamalin ittasafa bihi almakhluq, na wakasema wa amkana, ili usije ukaingiza baadhi ya ukamilifu ambao kwa mwanadamu ni kamal walaisa kamalan fillahi subhanahu. Mfano kulala, mwanadamu ambaye anapata usingizi kwa kawaida na yule ambaye anapata usingizi kwa mashaka, nani ambaye amekamilika? Yule ambaye anapata usingizi kwa kawaida. Kwa anaum, usingizi kwa mwanadamu wa kawaida ni kamal kuliko yule ambaye hapati ule usingizi. Lakini je, sifa ya usingizi inawezekana kwa Allah akasifika? Aljawabu la. Kwa hiyo ni sifatu kamalin fil makhluq wa sifatu naqsin fil khaliq. Sifatu kamalin fil makhluq na sifatu naqsin. Ndio maana Allah akasema la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tumeelewana? Kwa tuna viasi au kiasi? Tuna kiasi vitatu. Kuna kiasi namna tatu. Cha kwanza kiasu illatin, cha pili kiasu shabah, cha tatu kiasu al-aula. Kiasu illa hakitumiki kwa Allah subhana. Kiasu shabah hakitumiki kwa Allah subhana. Kiasu al-aula panatumika katika ahkamu shar'iyya na kinaweza kutumika katika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala hadha sharh. Kwa hivyo al-muallif rahimahullah anasema al-istidlalu bil qiyas al-fasid. Fama huwa al-qiyas al-fasid idhan? Masharti ya qiyasi ni yale ambayo tumeyataja. Masharti ya qiyasi ni yale ambayo tumeyataja. Papatikane al-aslu, papatikane fara, papatikane illa, papatikane hukm, alafu intibaqu al-illa. Mambo haya matano ndio masharti ya qiyas. Itakapokosekana sharti moja katika viviasi, katika masharti haya, fahadha alqiyas yusamma qiyasun fasid. Mfano, imepatikana hukumu, imepatikana far', imepatikana illa, Lakini imekosekana intibaq au imekosekana illa katika hukumu, fahadha qiyasun fasid. Kwa Makuraish majahilia walikuwa wanatumia alistidlalu bilqiyas alfasid katika dini zao, walikuwa wanatumia qiyasun fasid. Kaqaulihim, kama kauli yao wanaposema, walipokuwa wanawaambia mitume wa Allah, in antum illa basharun mithluna, kwamba hamkuwa nyinyi isipokuwa watu kama sisi, kwa hiyo nyinyi sio mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wametumia qiyas. Kiasi gani? Istadallu bilbashariya ala butlani risala. Istadallu bilbashariya, yani ma antum illa basharun mithluna, hamkuwa nyinyi isipokuwa watu mfano wetu. Dalili waliotumia istadallu bilbashariya, ule wanadamu wenu ni dalili ya kwamba hiyo risala mlioibeba sio sahihi. Kwa hadha qiyasun fasid. Limadha qiyasun fasid? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Kiasi hicho ni fasid kwa sababu Allah ameshatupa habari kwamba Allah yastafi, anachagua min almalaikati rusulan wa min annas. Kwa hakuna albasharia, wanadamu sio dalili ya kuwa mtu sio mtume, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ikhtara dha Allahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Tumeelewana? Kwa hadha qiyasun fasid, au kinaitwa qiyasu ma'a al-fariq, au inaitwa qiyasu ma'a al-fariq. Na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema aktharu dhalali an-nas, al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema aktharu dhalali an-nas min al-qiyas al-fasid wa awwalu man istamalahu Iblis. Ibilisi alipotea kwa sababu alitumia al-qiyasu al-fasid. Alipoambiwa amsujudie Adam akasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ibilisi alitumia qiyas, akaona kwamba at-tin khairun min an-naru khairun min at-tin, ya aliona kwamba moto ni bora kuliko udongo, kwa faqasa at-tin ala an-nar, kwa akapata natija kwamba moto ni bora kuliko udongo. Kwa hapaswi kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam, kwa sababu Adam ameumbiwa kitu ambacho ni duni, ni udongo, naye ameumbiwa moto. Tumeelewana? Kwa wanasema al-Imam Ibn al-Qayyim, aktharu dhalali an-nas min al-qiyas al-fasid, watu wengi wanapotea kwa sababu ya qiyas al-fasid. Wa awwalu man istamala Iblis, na wa kwanza aliyetumia qiyas al-fasid ni Iblis alayhi la'natullah. Tumeelewana ndugu zangu? Naam. Kwa Iblis aliposema kwamba khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, yani ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye kutokana na asli zetu. Hadha asluhu tinun wa ana asli an-nar. Tumeelewana? Fa hadha qiyasun fasid. Qala inkaru alqiyas sahih, wao walikuwa wanasema hayo kwa sababu ya kupinga kiasi sahihi. Ma huwa alqiyas sahih? Nani ataniambia? Waliposema kwamba ma antum illa basharun mithluna, walitumia qiyasun fasid, yani istadallu albashariya ala butlan risala. Sheikh anasema waliyasema hayo inkaru lilqiyas sahih. Ma huwa alqiyas sahih? Kiasi sahihi anachokusudia Sheikh hapa ni kipi? Ni aya imo ndani ya Qur'an, law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna minas samai malakan rasula. Allah anasema lau kwamba ardhini wangekuwa wanaishi malaika, ndio tungewaletea mtume wa kimalaika. Kwa kuwa ardhini wanaishi wanadamu, alqiyasu sahih an nursila rasulan min albashar. Nirejea au tumeelewana? Narejea. Pengine darasa ngumu kidogo ya leo, lakini hakuna tabu. Na ndio maana tunaambiwa tusome yote, usisome kitu kimoja. Unaposoma kila kitu katika fani inakusaidia kufahamu mambo mengine. Hapa tunazungumzia usulul fiqh.
Mpaka sasa hivi mimi sijatoka kwenye usulul fiqh. Kwa hiyo ni muhimu hapo baadaye mtu kusoma usulul fiqh. Tamam. Kwa hiyo mtu jitahidi usome yote. Unaposoma yote inakusaidia kufahamu baadhi ya vitu vingine, kwa sababu mwisho wa habari ilmu zinategemeana. Ilmu hizi zinategemeana. Hata kama pakiwa na tofauti ya majina, lakini hivi vitu vinakuja hivyo hivyo. Kama habari iliyopo katika nahau, habari hiyo hiyo utaikuta katika usulul fiqh. Mfano wake. Tayib. Ni hivi, al-muallif rahimahullah anasema walipotumia kauli yao in antum illa basharun mithluna, walitumia qiyasun fasid. Qiyasun fasid ambacho ni alistidlalu bilbashariya ala sihhati ala butlani risala. Kwa kuwa nyinyi ni wanadamu, basi ujumbe wenu utakuwa ni batil. Waliyasema hayo inkaru lilqiyas alfasid sahih, kwa sababu ya kupinga kiasi sahihi. Kiasi sahihi ni kipi? Kimesemwa ndani ya Qur'ani, nayo ni pale Allah aliposema lau duniani wangekuwa wanaoishi ni malaika tungewaletea mtume wa kimalaika, lakini kwa kuwa wanaoishi duniani ni wanadamu, alqiyasu sahihu yaktadhi madha an yakuna ar-rasul min al-bashar. Ndio hivyo yani maana yake kwa inkar al-qiyas as-sahih. Tumeelewana? Kwa qiyas as-sahih an nursila basharan lianna al-aishina fi al-ardi madha basharun, tuwatumie mtume wa kibashar kwa sababu wanaoishi katika ardhi ni nani? Ni bashar. Qala wal jami' lihadha wama qablahu, na yenye kukusanya haya na yaliyotangulia, adamu fahmi aljami'i wal fariq, ni kwa sababu ya kutotofautisha baina ya aljami' na alfariq, yani aljami' baina alhukmain wal fariq bainahuma, yani ni mtu kushindwa kutofautisha baina ya jambo ambalo linakusanya baina ya hukumu mbili na jambo ambalo linatofautisha baina ya hukumu mbili. Yani ikiwa huwezi kufarikisha, kuna maneno Ibn Qayyim anasema man lam yastati' tafriq almujtami'at, tajmi' almujtami'at wa tafriq almutafarriqat dakhala fil hawiyat, au kama qala, mtu ambaye hawezi kuunganisha baina mambo ambayo yanaunganishika pamoja na kuyatenga baina mambo ambayo hayaungani pamoja, yani hawezi kujua kwamba hili na hili ni sawa na hili na hili ni tofauti, basi huwa anaingia katika matatizo. Kwa tofauti iliyopata hawa Makuraish ni kwa sababu hawajui baina al-jami' baina al-hukmain wal-fariq bainahuma, hawajui kitu hichi kikiingia kinafarikisha baina ya hukumu hizi na kitu hichi kikiingia hukumu yake inakuwa ni moja. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu ili awe ni msomi mutamakin, la budda an yakuna mulimman bi jami'i al-funun, ni lazima awe anajua fani zote kwa kadri, yani ili aweze kufahamu baadhi ya mambo ambayo yanashirikiana katika hayo. Mfano, tumetoa mfano baina ya bangi na pombe. Ni kweli kabisa bangi haijatajwa katika sunna wala hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hauwezi kusema ni halali kwa sababu kuna jami' alladhi yajma' baina al-khamri wa baina al-hashish. Tumeelewana? Naam, baina hadha wa hadha. Na kuna vitu vingine havikutani kwa sababu kuna madha, kuna farik. Nitatoa mfano, lakini tuwe makini mfano nitakaotoa. Kuswali sala ya sunna ili hali mtu amekaa, kuswali sala ya sunna ili hali mtu amekaa kitako huku akiwa anaweza kusimama, ni sunna au ni mubah? Eh? Haifai maana yake kufanya. Yaani haifai mtu kuswali sunna ili hali amekaa kitako.
Wakati anaweza kusimama.
Anaweza kusimama. Haifai. Eh? Inafaa. Akifanya ni sunna, sio sunna. Kwa kuna farq baina sunna wal mubah. Umeelewa? Kwa lazima ufarikishe, usije ukasema leo natekeleza sunna na swali swala ya sunna ili hali nimekaa kitako, kwa sababu Mtume alifanya. Mtume alisema kwamba atakaye swali swala ya sunna ili hali anaweza kusimama akiwa amekaa kitako anapata nusu ya malipo ya mtu aliyesimama. Na sunna unapoitekeleza hupati nusu ya malipo, unapata malipo kamili. Kwa wewe kitendo chako cha kuswali sala ya sunna ili hali umekaa kitako huku unaweza kusimama, umefanya jaiz, umefanya mubah. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima mwanafunzi aweze kufarikisha baina sunna Kwa sababu sunna ni mandub, mandubun ilay, lakini mubaha ni amrun jaiz laysa fiha thawabun wala ithm. Kwa la budda mwanafunzi ajue baina aljami' baina alahkam walmufarriq bainahuma. Kwa kuswali sala ya sunna ili hali mtu anaweza kusimama akaswali amekaa kitako, swala hiyo ni jaiz na atapata nusu ya malipo ya ile sunna ya yule ambaye amesimama, atapata nusu ya malipo. Tumeelewana? Kwa ni mubah. Kwa hiyo sio sunna unatekeleza sunna, unafanya jambo jaiz. Kwa sababu ukisema sunna maana yake itabidi watu wafanye nini? Wakufuate katika hilo. Wanatakiwa wabainishie kwamba inafaa. Kama vile mtu leo kaamua unasema leo nitakula pilau langu safi kabisa au biriani leo nyumbani. Umeamua kupiga biriani nyumbani. Sio sunna kula biriani. Sio sunna, lakini ni nini? Ni mubah. Lakini inaweza kuwa sunna bi amrin akhar, kama vile mimbabi kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, furahini. Leo Allah amenipa neema nikaamua kufurahi kwa kula chakula kizuri, fadhi sunna li ghairiha la li nafsiha. Tumeelewana? Kwa mwanafunzi lazima ayarifa al-fariq wal jami' ili hukumu sawa sawa. Qala rahimahullah, al-mas'ala al-hadiyata ashara athalithata ashara, al-ghuluw fi al-ulama'i was-salihin. Katika hali waliokuwa nayo Mayahudi ni kufanya ghuluwu kwa maulama na watu wema. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema min a'zam awdiyati al-batil, min a'zam awdiyati al-batil al-ghuluw fi as-salihin. Katika kubwa ya mashimo ya batil ni watu kuwafanyia ghuluw watu wema. Katika kubwa ya mashimo ya batil ni watu kuwafanyia, wapo watu ambao wanamfanyia ghuluu al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Hanabila al-Mushaddidun, wapo watu ambao wanamfanyia al-ghuluu al-Imam Shafi'i, wapo watu ambao wanamfanyia al-ghuluu al-Imam Abu Hanifa. Lakini hawa wanawachuoni ghuluu waliikataza, na wale wanawachuoni sio waovu, ni watu wema. Lakini al-ghuluu fi salihin, Ibn al-Qayyim anasema min a'zami awdiyati al-batil, katika mashimo makubwa ya batil ni watu kufanya ghuluu kwa watu wema, min al-ulama was-salihin. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, iyyakum wal-ghuluw fa innama ahlaka man kana qablakum al-ghuluw fi ad-din, na watahadharisha na kupetuka mipaka, usimpende mtu mpaka ikawa basi. Na ndio maana baadhi ya wanachuoni wanagawa aqsamul ghuluw, wanasema kuna al-ghuluw fil ibada, al-ghuluw fil ibada, ghuluw katika ibada ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja wale watu akamwambiaje? Walipouliza kuhusu habari ya ibada za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambiwa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman wa yaqumu yawman wa yanamu yawman. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya siku alikuwa anafunga, nyingine alikuwa anakula kawaida, na kuna baadhi ya siku alikuwa anasali, yani usiku, siku nyingine alikuwa analala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaannahum taqallauha, walipopewa habari akasema ndio Mtume. Kwa mmoja akaapa, qala la yaqumanna al-laila ma huyitu, nitakusimama usiku uhai wangu wote. Mwingine akasema la akulu lahma, mwingine akasema la atazawaj an-nisa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ibada. Lengo ni zuri kufanya ibada, lakini kwa kuwa ilikuwa ni kosa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari hizo akaghadhibika, akawafundisha namna ya kufanya kwamba ana akhshakum billahi subhanahu wa ta'ala, mimi ndio mtu ambaye ninamuogopa zaidi Allah kuliko yoyote. Lakini madha aqumu wa anam, kuna baadhi ya siku nalala na nyingine naswali, wa asumu wa uftir, nafunga na siku nyingine nakuwa nimefungua tu kawaida, wa atazawaju nisa, na nawaingilia wake zangu. Zawaji wakati mwingine inakuwa na maana ya dukhul, nawaingilia wake zangu vizuri tu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, yote ambaye atakayeacha sunna yangu sio katika mimi, kwa sababu hiyo ni ghuluu, kupetuka mipaka katika ibada. Kwa kuna alghuluu fil ibada, usifanye ibada mpaka ukapetuka mpaka wake wa ibada. Kadhalika kuna alghuluu fil mahabba, usifanye ghuluu katika kumpenda umpendaye.
Usimpende mwana wa chuoni mpaka ukamjali yeye ndo mizani, mizanu shar'i, man wafaqahu fahuwa ala haq wa man khalafahu fahuwa ala batil. Sio mwanachuoni tu, hata sahaba Mtume peke yake Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye ndo anatakiwa afanyiwe mapenzi, lakini min ghairi ghulu, lakini mapenzi kwa ghulu ya kwamba yeye ndio mizani. Man wafaqa an-nabiy fahuwa ala haq wa man khalafahu fahuwa ala khata, fahadha min haqqi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika haki ya bwana Mtume alayhi as-salatu wassalam. Kwa alghulu fi almahabba, tunatakiwa tuwapende wanawachuoni, tuwaheshimu wanawachuoni, lakini min ghairi ghulu. Na tunaposema min ghairi ghulu, lakini kadhalika min ghairi aljafa. Usije ukaambiwa kwamba siwafanyie ghulu wanawachuoni, baada yake ukaja kuwafanyia jafa, ukawa na wadharau. Ukiambiwa mwanawachuoni kasema, unasema hum rijalun wa nahnu rijal, hum rijalun wa anta rujail. Yani unaweza kujisema mbele ya Albani na wewe unasema wa ana rajul, hum rijalun wa ana rajul. La, si kweli abadan. Haulai rijalun wa anta rujail, wale ni wanaume wa kazi katika ilmu. Kwa unapoambiwa usifanye ghuluu kwa wanawachuoni, kadhalika usifanye aljafa, usiwadharau. Kun wasatan, kuwa kati na kati. Wanawachuoni wafanyie ihtiramu zao, lakini kullun yuqbalu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha alqabr. Tayib, kadhalika alghuluw fi almadhi wathana, usifanye ghuluu katika kumsifu mtu. Ndio maana kuna hadithi ya Bwana Mtume, habib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wa abghidh baghidhaka yawman ma hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Unayempenda basi weka mipaka, kwa sababu iko siku anaweza kuwa ni adui yako, na unayemchukia basi weka mipaka, iko siku anaweza kuwa ni rafiki yako. Kwa kadhalika alghuluw fi almadhi wathana, usimsifu mtu mpaka ikawa ni basi tena. Ndio maana wanawachuoni walipokuwa wanasifiwa walikuwa wanasema Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun wasturni mimma yaqulun. Watu wanapokusifu wanakusifu kwa kile ambacho wanakiona dhahir, lakini siri unaijua wewe hasa na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wanaokusifu mwambie, sema dua kwamba Allah ij'alni khairan mimma yadhunnun, nijalie mimi ni kheri kuliko vile ambavyo wanadhania, na nistiri na aibu zangu ambazo hawa hawazijui. Kwa hivyo kadhalika tunawasifu tunaowasifu, lakini ala hududi shar'i. Na hakuna ubaya kumsifu mtu, hakuna ubaya kumsifu mtu, kwa sababu sifa mtu anaposifiwa, sifa za kweli, lakini anaposifiwa inakuwa ni ajil bushra Allahi liabdihi fi dunya, ajil bushra Allahi liabdihi fi dunya. Unapomsifu mtu kama ni kweli, lakini hiyo inakuwa ni bishara njema kwa yule mtu hapa duniani, hapa duniani. Kadhalika kuna alghuluwu fil qadhi wadham. Kadhalika usifanye ghuluu katika kumsema mtu vibaya. Katika baadhi ya wakati inafaa mtu kumsema vibaya, lakini la taghulu, usifanye ghuluu kumsema mtu vibaya. Mfano min anwa'i alghulu, ukamsingizia kitu ambacho hanacho. Kwanza Kiislamu hasa haipasi kumsema mtu kwa mabaya yake, illa lidharura, isipokuwa kwa jambo la dharura. Atadruna mal ghiba, Mtume anasema mnajua nini maana ya ghiba? Qala al-ghiba, qala Allah wa rasuluhu a'lam. Qala al-ghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ghiba ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia. Qala araaita in kana fi akhi ma aqul, ikiwa yale ninayoyasema anayo kweli, yani sina msingizia, ni mambo ambayo kweli anayo. Qala fa in kana fi akhika ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa yale anayoyasema ndio anayo, hiyo ndio ghiba. Na ikiwa hana faqad bahattahu, na ikiwa hana umemzushia. Kwa ghiba, usengenyaji ni kutaja aibu ambazo mtu anazo kweli, na kumzushia ni kutaja aibu ambazo hana. Na wanawachuoni hawajatofautiana kwamba ghiba ni kabairi dhunub, ni madhambi makubwa katika kabairi dhunub ghiba. Lakini kuna wakati unafaa, kama umekuja kushauriwa, bwana Fulani bwana, wewe rafiki yako bwana, tena usifanye ghishi, amekuja kumposa binti yangu, vipi? Mponde mpaka mwisho wa habari bana, yule jamaa hamna kitu, rafiki yangu, lakini usimuozeshe. Mbona rafiki yako? Nakwambia kweli, lakini usije ukanikanyaga huko mbele. Mimi nakwambia kwa sababu kuja kuniuliza bana, isije ukanigombanisha na rafiki yangu. Usimuozeshe jamani, tariku sala jamani, moja mbili, mseme kweli, na ukifanya kinyume ni ghishi. Mtume alikuja kuulizwa na mwanamke, watu wawili wamenihutubia, fulani wa fulani, Muawiya ibn al-Hakam, sina nani mwingine nimemsahau. Akamwambia, ama Muawiya ibn al-Hakam fala yadha asahu ala atiqihi, bakora yake kila siku katika bega lake. Baadhi ya wanachuoni wanasema alikuwa ni dharabu linnisa, alikuwa anapiga wanawake mbaya. Mtume anamsema Mtume. Wengine wakasema maana yake ni mtu atakuwa alafu anasafiri kila siku, kila siku yuko safarini. Mwingine akamsifu Bwana Mtume sallam kama ni bakhili, sio kama hivyo, lakini ankihi fulani, ankihi Zaid, akija Zaidi kukuposa mkubalie. Kwa hiyo inajuzu kusema aibu zake mtu katika dharura kama hiyo, au kadhalika katika muamala, mtu atakafanya naye biashara, bana, mtu fulani amenijia nataka nifanye naye kazi, haya mambo kadha kadha, nauliza vipi? Yule bwana uaminifu wake ni msikitini tu peke yake, usifanye naye, wala sio haramu, wala hujafanya dhambi. Dhambi ni kinyume chake, ukamficha yule mtu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almustansah amin, au kama qala alayhi salam, mtu ambaye anakuja kutaka nasaha amekuamini. Kadhalika katika mawadhi ambazo mtu anajuzu kwamba kufanya ghiba, annahyu anil munkar, au kumsemea mabaya yake, miongoni mwao ni tahdhir min almunkar. Unaweza ukamtahadharisha mtu, ni tahdhir min almunkar, lakini isiyokuwa mazingira sita wanataja baadhi ya wanachuoni, yasiyokuwa haya haifai kumtaja, kumsema Muislamu mabaya yake. Hata huyo ambaye tunamtaja kwa mabaya yake, kumtahadharisha katika dini yake, isiwe ndio fawakihul majalis. Tumekaa pale nje tunapiga stori za uchafu wa mtu fulani, tumekaa kule, itakuwa ni ghiba panapokuwa na dharura na haja. Kwa sababu asili ni kuheshimu, asili ni kuheshimu heshima za Waislamu. Hiyo ndio asili. Heshima ya Uislamu lazima iheshimiwe. Kwa heshima yake inavunjwa kwa sababu ya dharura fulani tu. Dharura hiyo ikiondoka, basi heshima yake inabakia pale pale. Pamoja na Uislamu wote ambao tumeusoma na vitabu vyote ambavyo tumesoma, haujawahi kuona hata siku moja kwamba eti mtu amezini katika Uislamu afu ameonekana na mashahidi wanne. Ushawahi kuona? Haiwezekani. Kwa masharti yaliyowekwa haitawezekana. Kwa wale wote ambao walithibiti kwamba amezini kwa Bwana Mtume walikwenda kukiri wao wenyewe, au mwanamke alibeba ujauzito, lakini kwa kumuona kwa sheria ilivyowekwa haiwezekani. Sheria ya Kiislamu katika hilo ni ngumu. Hata leo hii wakati wa TV ukimwona mtu ukampiga, hatukubali, haikubaliki. Kwani si unaweza ukaedit au huwezi kuedit? Kwa mpaka wamuone watu waadilifu wanne, wamuone kabisa kwamba dhakari inaingia katika kubuli ya mwanamke, waone, sio wamuone tu amekaa uchi. Tumeona amekaa uchi kitandani, ndio nini walikuwa wanafanyaje? Yote haya ni kwa sababu ya kuheshimu heshima ya nani? Ya Muislamu. Al-asrair, siri za watu, yahkumuha Rabbul Alamin. Ndio maana Allah akasema yauma tubla asrair, lakini sisi tunahukumu ala bayina. Ndio maana bwana mmoja alimwendea kwa Bwana Mtume sallam akimwambia jambo fulani, akamwambia atara shams, jua unaliona? Qala fabimithliha fahkum, kwa mfano wake hukumu baina ya watu, yani una bayina la ghadadha fihi mithlu shams, jua ambalo dalili yako haina kama mfano jua wazi kabisa. Wa illa al-aslu bina ala salama, asili ni kuwajengea Waislamu juu ya nini? Juu ya salama. Kwa alghuluwu fi alqadhi wadhamm. Qala qala Allah subhanahu qul ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, msifanye ghuluu katika dini yenu, wala taqulu ala Allah illa alhaq, na wala msiseme kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa haq. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja aliwaambia masahaba zake, la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msiniinue mimi kama walivyofanya manasara ibn Maryam. Fa ana abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni mja wa Allah na mtume wake faqat, wala msiamini kwamba yeye ana uluhiyya fi shay. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni abdullahi wa rasuluhu.
Ndio. Na kwa nini wanachuoni wanasema kwamba katika kila shahada unasema kwamba wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu? Kwa nini useme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ukatosheka, au useme anna Muhammad abdullah ukatosheka? Wanasema farrasul abdullah la yu'bad, ni mja wa Allah asiyeabudiwa, wala yastahiqu shay'an min al-ibada, wa rasulullah la yukadhab, na ni mjumbe wa Allah hakadhibishwi. Ndio maana maneno haya tunayakusanya sehemu moja, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu ay la yu'bad, mja ambaye hastahili kuabudiwa, wa rasuluhu ay la yukadhab, hakadhibishwi. Ndio maana ya kukusanya baina risala wa baina al-ubudiyya. Tayeb. Qala almas'alatu ar-rabi'ata ashar, mas'ala ya 14, almas'ala ar-rabi'ata asharata, anna kulla ma taqaddam, kwamba yote yaliyotangulia mabniyun ala qa'ida, yote haya yamejengwa juu ya msingi madhubuti, yani msingi wa madhubuti inda aljahiliyin, wa hiya an-nafyu wal-ithbat. Katika Uislamu kuna an-nafyu wal-ithbat. Katika la ilaha illa Allah kuna nafyu al-ilahiyya li ghairi Allah wa ithbat al-ubudiyya lillahi subhanahu. Ndio la ilaha, ithbat al-uluhiyya lillah. Kwa la ilaha illa Allah, shahada ina nafi wal ithbat. Lakini nafi wal ithbat inayokusudiwa hapa sio ile ambayo tumeelewa katika Islam. Ndio qala fayattabi'una alhawa wadhann, wao wanafuata matamanio na dhana, wayuridhuna amma jaat bihi ar-rusul, na wanajiweka mbali na yale aliyokuja nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ahlul jahiliya wao walikuwa na an-nafyu fima athbatahu Allah wal ithbat fima nafahu Allah, aksi yani kinyume nyume walikuwa wanafanya. An-nafyu ay fima athbatahu Allah wal ithbat fima nafahu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana muallif akasema fayattabi'una al-hawa wadh-dhann na wayuriduna amma jaat bihi ar-rusul. Mitume wa Allah walichokuja nacho ni al-ithbat ma athbatahu Allah wan-nafyu ma nafahu Allah, ndio walichokuja nacho mitume wa Allah. Wao wakawa wanafanya kinyume. Mfano, walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo Allah nafa al-ishrak, Allah amekanusha ushirikina, fahum madha, fahum yushrikuna billah. Kwa walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fayuthbitun ma nafahu Allah, na Allah amethibitisha tauhid ambao wao walikuwa wanafanya al-ishrak, kwa hiyo fayanfun amma athbatahu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika Uislamu yuthbitun ahli al-islam yuthbituna ma athbatahu Allah wa yanfun ma nafahu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hawa wanakwenda katika al-aks,
Kinyume mbele, wanasema kinyume mbele.
kinyume mbele walikuwa wanakwenda kinyume mbele. Allahu musta'an. Kwa inshallah leo tutatosheka na darsa hii biidhnillah, walaallana tawalna qalilan, inawezekana tumerefusha kidogo, lakini kwa sababu ya faida. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi ajma'in.